Mambo, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Elizabeth Michael almaarufu kwa jina la Lulu pamoja na mchumba wake Mr. Francis Caesar, wengi tukimfahamu kwa jina la Majay Majizo. Sasa kwa wale ambao mlikuwa mkitukana sana, mkizungumza maneno mengi sana, hatimaye harusi ya Lulu na Majizo imefika. Kwa hiyo wale wenye mitoko yenu ya kuandaa suti za kuvaa wakati wa harusi, wenye magauni yenu, wenye nini, wenye viatu virefu, huu ndo muda wa kuweza kuanza kununua taratibu, kwa sababu ni muda mfupi sana ambao umebakia. Tunakutana katika ukumbi mmoja mkubwa sana kusherehekea harusi ya Lulu pamoja na Majizo. Wengi walikuwa wakimtukana Lulu, utaolewa lini, pete itazidi kuzeekea kidoleni, lakini sasa rasmi mchumba wake Bwana Majizo ameamua kutufahamisha kwamba harusi imefika na muda wowote tutatangaziwa ni ukumbi gani tunatakiwa tukusanyike kwa ajili ya kwenda kusherehekea harusi yao, kitu ambacho kimekuwa kizuri sana kwa wale wapenzi na mashabiki wa Lulu ambao walikuwa wakiumia kuona binti anaendelea kukaa na pete takriban miaka miwili, na ukiisha ukaanza mwingine utakuwa watatu. Kwa hiyo wanaona sasa itakuwa lini, sasa itakuwa lini? Kwa hiyo mwisho wa siku wanaambiwa hapana, hakuna jambo ambalo halifiki, ni muda tu na mambo yanakuwa mengi. Kupitia Instagram page ya mchumba wa Lulu ambaye ni Bwana Majizo, alishare picha akiwa na Lulu. Ni picha ambayo aliipiga wakiwa kwenye ndege muda mrefu kidogo uliopita, na akaandika caption ambayo alikuwa akiuliza mashabiki sasa wachague ukumbi, wakutane ukumbi gani. Alivyoposti Majizo aliandika comment zihusu ukumbi gani utatosha. It means kwamba anataka kujua, unadhani kwamba kama wakienda Serena, wakienda wengine wakawa wanasema uwanja wa Mkapa, wengine ni kila mmoja akawa anataja ukumbi ambao anautaka, wengine wanasema Hayati, wengine wanasema wapi. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa swali lake. Je, tukiwaalika wote watu wetu wa karibu, unadhani ni ukumbi gani utatosha? Kwa hiyo hii ya kuuliza ukumbi gani utatosha moja kwa moja imekuwa ni kiashiria cha kwamba hivi karibuni ndoa inaenda kufungwa. Kwa hiyo muda wowote tutarajie kupata mwaliko, tunaenda kula wali kwa mtoto wa Kichaga pale, anachukuliwa na msukuma fulani hivi ambaye anataka kumvuta nyumbani kwake rasmi akawe mke wake. Kama ambavyo nifahamu, wawili hao wanaishi pamoja toka walivyovishana pete, wamekuwa wakiishi pamoja. Kwa hiyo si jambo geni sana, sema kilichokuwa kimebakia ni kukamilisha sasa ile ndoa, kama ni ya kanisani, kama ni ya kwa mkuu wa mkoa, kama ni ya wapi, lakini na imani kwa sababu wote ni watu wa dini, basi watafunga ndoa ya kanisani. Kwa hiyo tutarajie kuona Lulu akiwa ndani ya shera siku yenyewe hiyo. Sipati picha itakuwaje, kwa sababu Lulu kwa ninavyomjua na tunavyomuona katika mitandao, tusubiri tu aisee hiyo siku, yani sijui nafikiria itakuwaje, Lulu atavaa gauni la aina gani. Lulu na Majizo walivishana pete mwaka 2018 kama unakumbuka, ndio rasmi walivishana pete baada ya Lulu kumaliza kifungo chake. Kama miezi kadhaa tukaona wamesafiri pamoja wakaenda nje huko, na ikaonekana kuna baadhi ya picha na video Lulu akiwa anapimwa gauni la harusi, kwa sababu ilikuwa ni shera, alikuwa anaonyeshwa anajipima, na kuna mwanaume mmoja wa kizungu ndiye alikuwa akimpima. Watu wakasema hili gauni limeenda kushonewa nje. Pate picha itakuwa ni gauni ya aina gani kama nguo tu ya harusi imeenda kushonewa nje ya nchi, umeona? So ilivyoonekana zile video na zile picha, tukajua harusi itakuwa kwa muda huu ambavyo tuko tunaona wakishona nguo, lakini 2018 ikaisha, 2019 ikaisha, hatimaye 2020 inaelekea mwishoni, kwa sababu tumebakiwa na miezi mitatu ambao ni wa 10, kuna wa 11 na wa 12. Ingawa ni mingi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamwomba atujalie tuweze kuimaliza salama. Kwa hiyo wameona mbona sasa mwaka tena na huu utaisha, kwani tusioane? Nakumbuka walivyovishana pete, aliyekuwa mkuu wa mkoa kipindi hicho wa Dar es Salaam Paul Makonda aliwaambia anataka ndoa ifungwe haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo tukaa tunasubiri tuone hiyo haraka itakuwa lini, lakini mwisho siku ndoa haikuweza kufungwa mpaka leo. Watu wamekuwa wakimtukana Lulu, wanamwambia kwamba anakaa na pete kidoleni mpaka inaanza kuharibika, sijui pete kidole kitavimba, ukizingatia wamekuwa wakizushiwa kila kukicha mambo mengi. Utasikia amepigwa, ananyanyaswa, sijui ana nini, anateswa, yani mambo mengi, lakini yeye yuko happy na waga anawauliza kama mtu angekuwa ananipiga ananitesa mpaka leo ningekuwa bado nipo naye. Na hata Majizo anapokuwa anahojiwa kuhusiana na kumpiga Lulu, kumnyanyasa, kumtesa, anasema hilo mimi siwezi kujibu, muulizeni yeye ndiye anaweza akawaambia labda anafanywa kitu gani, umeona? Kwa ni watu ambao wanapendana sana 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 sana. Kwa hiyo hatimaye wametufahamisha kwamba wanaenda kufunga ndoa hivi karibuni na kuomba waweze kuchaguliwa ukumbi. Na kwa taarifa ambazo tumezipata za chini ya kapeti ni kwamba mwezi ujao wa 11 ndio ndoa yao itaenda kufungwa. Kwa hiyo hawajataka mambo mengi kuwaalika kila mtu, sijui mavikao manini, wana vile vikao vyao vya watu wa karibu ambavyo vilianza kukaliwa muda, umeona? Kwa hiyo hatimaye wanaenda kukamilisha jambo lao kubwa ambalo watu wengi walikuwa wanatamani siku moja liweze kutokea, kutokana na vile ambavyo Lulu amekuwa magumu aliyopitia, walikuwa wanatamani awe mke wa mtu. Sasa Majizo ni mtu fulani mwenye moyo safi sana. Kutokana na mitihani ambayo alipitia Lulu, amekaa magereza mara ya kwanza kwa muda kadhaa akatoka, hukumu ilipotoka tena akarudi magereza akakaa, lakini Majizo aliendelea kumvumilia na mpaka akaja kumvisha pete na mpaka leo tumeona wako pamoja. Kwa hiyo hatimaye wanaelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo wale wapenzi wa Lulu ambao mlikuwa mkimkomentia huko kwenye mitandao, na wewe uolewe, sijui utaachwa, sijui nini, jamani komenti zenu na hisi zimefika mwisho. Kwa hiyo muandae tu suti zenu, magauni yenu marefu na viatu vyenu virefu, makeup kama zote, tutajua ukumbi ni upi baada ya Majizo kuja kututangazia sasa alipata ukumbi gani. Lakini watu wanamwambia harusi yako itakuwa kubwa bwana, unaonaje uende ukafanyie pale kwa Mkapa, uwanja wa Taifa, ndio itakuwa imefana kweli kweli, kwa sababu tutaingia wote. Sasa jamani, hiyo harusi ya kuingia wote ni tamasha kwa sababu tamasha ndio linatakiwa liwe hivyo, harusi tena mpaka mkaingie wote. Haya bwana, hicho ndicho ambacho mimi nilikuletea baada ya kuona posti hiyo ya Majizo, nikasema si mbaya ni kuweze kukufahamisha kama shabiki, mtu ambaye umekuwa ukifuatilia kapo hii na kutamani siku moja waweze kuwa rasmi mke na mume, basi uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Endelea kukaa na YouTube channel yetu, tutazidi kufahamu mengi ambayo yataendelea kutokea.